Okay, tunasonga mbele na episode ya 10 ya mashine safi hii hapa wanaita The Moon That Embraces the Sun. Tuliishia hapa wakati Crown Prince anazungumza na binti Yeoni. Sasa anamwambia kwamba hichi kibanio kinaitwa mwezi unaolikumbatia jua. Alafu anamuelezea kwamba jua linamaanisha mfalme, mwezi unamaanisha mke wa mfalme. Kwa hiyo sehemu nyeupe kwenye kibanio inamaanisha mwezi, na huo mwezi umelikumbatia jua. Kwa hiyo ndio maana nakiita hichi kibanio mwezi uliolikumbatia jua. Basi binti anakiangalia kibanio, anakiangalia kwa ukaribu sana. Anasema, mwezi uliolikumbatia jua, wewe ndio mtu pekee ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo naomba upone mapema, urudi upande wangu. Maneno matamu kutoka kwa mtaalamu wetu Crown Prince. Mtukufu, niambie mama, naomba unisamehe. Mtaalamu anashangaa, nikusamehe nini? Tulipokutana mara ya kwanza nilikuhisi wewe ni mwizi. Naomba unisamehe. Pia naomba unisamehe kwa kutokuweza kuzitambua hisia zako. Naomba unisamehe. Mtaalamu anasema, ni kweli unastahili kuomba msamaha kwa hilo. Kila kitu ni makosa yangu mimi, sio makosa yako wewe. Kwa hiyo litakalotokea lolote lile, usijilaumu wewe. Mwanaume wa kweli hailaumu mbingu wala kumlaumu mtu mwingine. Sawa mtukufu, hauna haja ya kuniambia kila kitu leo, lakini niambie. Mimi hapa nina furaha sana, nafurahi kukutana na wewe. Sasa haya maneno aisee, da, ni kama anamuaga hivi, yani ni maneno fulani ambayo yanaogopesha. Binti anatabasamu, lakini mtaalamu naye anajaribu kutabasamu japo maneno haya yanamchanganya. Utakuwa na furaha zaidi baadaye. Usiongee kama vile ni mwisho. Haya bana, jaribu kumtia moyo kwamba utazungumza zaidi kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo usiongee kama vile unaniaga, kama vile ndo bye bye, kama vile ni kwaheri. Haya bana, ni mazungumzo kati ya wapendanao wawili ambao wanatenganishwa na tamaa za watu wachache. Da, say. Basi upande wa pili huku nje tunakutana na Mwalimu Heo akiwa na rafiki yake yule askari, mtaalamu wa upanga. Anamuuliza kwa nini umekubali kufanya kazi kama hii ya kumtoa Crown Prince kwa siri, maana ni kazi hatari sana. Kama jambo likimkuta Crown Prince hapa inaweza ikawa shida. Mdogo wako ana hali mbaya sana, alafu wewe unawaza usalama wa Crown Prince. Kwa sasa hivi nitakiwa uwaze namna kupata dawa ya kumtibu mdogo wako, sio kumwaza Crown Prince. Mtaalamu akaona okay, anamuuliza unajua kwamba Crown Prince anatamani wewe ndiye uwe bodyguard wake, na muda huo Yeoni yuko nyuma anawasikiliza. Ni jambo ambalo Yeoni alikuwa anatamani sana litokee. Sasa mtaalamu anageuka nyuma hivi, binti anashtuka, huyo mbio anaondoka. Mwalimu Heo anapomuona anamwambia rafiki yake kwamba unajua kwamba huyu binti anakupenda sana. Amna, sidhani kama huyu binti ananipenda kama unavyosema. Anasema anapenda sana kutumia upanga na staili yake ya upanga ni kama staili yako wewe mwenyewe unaotumia. Kwa binti anakulavu bana, wewe vipi? Haya ni story kati ya marafiki wawili. Sasa baadaye wakati wanaondoka, mfalme na mtaalamu wa upanga anamuuliza jina lako wewe ni Kim Jae-won, si ndio? Ndio mtukufu. Kakaangu na mwalimu wangu anakuita Woon, si ndio? Ndio mtukufu. Naweza na mimi nikakuita Woon peke yake au? Samahani sana mtukufu. Wuna, asante sana. Nilikuwa nataka nione sehemu ambako anaishi mpenzi wangu, nyumba aliyokulia na sehemu anakouguziwa akiwa anaumwa, maana ana maumivu makali sana na hakuna ninachoweza kumsaidia. Mtukufu, mimi ni Crown Prince wa nchi hii.
Lakini bado pamoja na kwamba mimi ni Crown Prince, hakuna ninachoweza kufanya. Yaani hii inamuumiza sana mtaalam, kwa sababu pamoja na kwamba ana madaraka makubwa katika nchi, lakini hawezi kumsaidia mwanamke anayempenda. Haya, tunakuja upande wa pili tena kwa Prince Kim. Leo katoka porini kuwinda, yupo na watoto wawili, anawaimbia shairi. Hili shairi linahusu farasi. Sasa wanamuuliza, kwani shairi lako lina maana gani? Linafundisha kuhusu farasi na majani. Kwamba wewe uelewi farasi ni kama mtu. Ina maana wewe ni farasi au? Hamna bana, mimi nakuwaje farasi wakati mimi ni mtu? Ina maana muda wote hujanielewa tu. Sasa anaangalia mbele hivi. Lile ni soko au? Ndio, lile ni soko. Ah, kweli eh? Sasa anaamua kuwapatia hawa vijana pesa kidogo. Ambaye kanyweni supu. Kanyweni supu. Asante. Madogo wanaenda kupiga supu. Anasema ngoja tuone hapa, nikauze zangu hawa sungura nipige pesa. Yaani ndo maisha yake Prince Kim. Akiendaga safari, anaingia porini kuinda sungura, alafu anaingia sokoni kuwapiga bei. Sasa akiwa mtaani hapa sokoni, anashangaa watu wanapita, hey, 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 hey. Wako bize bize kweli, anashangaa vipi tena? Wanakimbilia wapi? Lakini sababu anapenda umbea, akaona oh, ngoja. Ngoja nikacheki ni kitu gani hicho. Huku ndani bana kuna ulingo, ulingo wa ndondi. Huku jamaa anatangaza, huyu jamaa ni noma, kapiga watu 10. Watu wanapigana kinoma yani, wako vizuri. Kuna bondia mmoja hivi hapigiki. Mtaalamu anaangalia muda wote huu, anashuhudia mpambano. Bwana bwana, sio poa. Watu wanabeti, wanapiga pombe nini kama kawaida. Kubeti hakujaanza leo bana, kubeti toka zamani, long time, kitambo. Mshindi ni Bandal. Haya, kuna mwingine anataka kupigana? Atakayeshinda anapata ng'ombe mzima. Watu, ng'ombe. Kuna mwingine? Kama hakuna mwingine, Bandali anakula ng'ombe huyu. Oya, niko hapa. Tumepata mtu mwingine. Haya bana. Mtaalamu Prince Kim amekubali kupigana. Anaambia ingia ulingoni tuone. Upigane na Bandari. Ana kipala hicho mzee, sio poa. Sasa dogo yuko simple simple yani. Oya, jina lako nani? Naitwa Farasi. Anaitwa mtaalamu wa farasi. Hapana. Nimesema naitwa Farasi. Mpambano kati ya farasi na mtaalamu wetu Bandar. Watu haya, anayebeti unaweka shingapi? Unamwekea nani? Unamwekea Bandari? Unamwekea nani? Hey, pambano umeanza bana. Huyu Bandari na kipara chake hicho yuko vizuri, lakini Prince Kim naye ni mtaalamu wa martial arts, yani kwenye mambo ya kupigana yuko vizuri sana. Sasa ngoja tuone inakuwaje hapa, nani ambaye anashinda mpambano. Bwana bwana. Hey, amemwangusha mara ya kwanza, watu wanashangilia tu. Farasi, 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 mtandike huyo. Lakini akiwa hapa anaanza kukumbuka maneno ya mfalme alipomwambia kwamba kuna baadhi ya watu wanazaliwa kuwa viongozi na wengine wanazaliwa kuongozwa, vile vile kwa wanawake. Ha, jamaa linakuja hilo hapo, lakini mtaalamu hayupo hapa tena. Anaanza kukumbuka tena zamani, siku zilizopita nyuma hapo, wakati kuna binti Yeoni. Sasa unamkumbuka binti wakati upo ulingoni, hii inaweza ikawa tabu hii. Anakumbuka yalotokea, namna ambavyo binti anampenda mtaalamu alafu yeye mwenyewe anampenda binti. Sasa inakuwaje hapa? Anashusha mikono chini, anamwachia Bandari amuweke. Na Bandari anampa kweli kitu kitu kitu. He. Lakini anakubali kupigwa, sio kwa sababu hawezi kushinda, ila ni vile ambavyo moyo wake umepata huzuni ghafla. Anakubali kipigo kama adhabu, nadhani anajiadhibu mwenyewe. Na baada ya kipigo anaenda kupata supu, lakini mdomo unauma kweli yani. Sasa akiwa anapata supu hapa, kuna wazee fulani wanazungumza hapa. Oya mwanangu, shida nini? Oya mwanangu, kwani hujui kodi imepanda tena? Nini? Kodi imepanda tena? Hawa puzi wanataka tushije hapa mjini, kila siku kodi inapanda tu. Alafu kibaya zaidi, yule binti Yeoni haolewi tena, anaolewa binti mwingine. Maana tokea ameanza kuumwa haijulikani anaumwa nini. Kiukweli mimi ninavyoona, yule binti lazima atakufa tu. Kwa hiyo kwa sasa hivi wanasubiri tu apoteze maisha. Mtaalamu kusikia habari anashangaa. Anafika na mkwida, anamuuliza una maana gani? Una maana gani binti anaumwa? Wewe nani? Mbona unanikwida? Una maana gani unaposema wanasubiria Yeoni afe? Haya bana, sasa mtaalamu inambidi atoke mbio mbio kurudi nyumbani, maana hizi habari mpya hizi zinamtishia. Na akiwa njiani Anafanya maombi kwamba naomba sana nimkute Yeoni akiwa mzima. Upande wa pili, una maana gani kusema hivyo? Nenda kwa anko wako usije ukaambukizwa ugonjwa. Baba, wewe ndio mwanangu wa kwanza na pia ni mtumishi wa Clown Prince. Mdogo wangu anaumwa, hali yake ni mbaya. Unaniambiaje nimwepuke? Naomba uende. Siwezi kufanya hivyo. At least nifahamu anaumwa kitu gani. Ni ugonjwa ambao hata madaktari hawaujui. Sasa wewe utawezaje kuufahamu? Nitatumia kila njia ninayoweza, hata kusoma vitabu vyote duniani. Umesahau kwamba kazi yako wewe ni mwalimu wa Clown Prince. Nitawezaje kumtumikia Clown Prince kama siwezi kumlinda mdogo wangu mwenyewe? Kazi ya kumlinda mdogo wako ni kazi yangu mimi kama baba. Wewe unatakiwa ufanye kazi yako ya kumlinda Clown Prince. Ni wewe ndio unatakiwa umlinde Clown Prince. Mtaalamu anashangaa. Hiyo ndio kazi yako kijana wangu, na ndio kitu ambacho mdogo wako angependa ufanye. Nenda. Haya bana, inabidi mtaalamu tu akubali aondoke hapa, maana wanasema kwamba anaweza akaambukizwa ugonjwa na binti alafu na yeye akamwambukiza Clown Prince. Kwa hiyo ili aweze kumtumikia Clown Prince lazima akae mbali na binti Yeoni. Kwa hiyo anaondoka, lakini sio kwa kupenda, yani hajapenda kuondoka. Wakati huo binti Seul anamchungulia, mtaalamu anapomuona binti anashtuka, anajificha. Huwa anamuoneaga aibu sana mtaalamu wetu Mwalimu Heo. Sasa mwalimu anasogea, binti anaona aibu kweli. Anapofika anamuita, Seule, naomba nikuombe kitu. Yeoni amelala kwa siwezi kumuaga. Kwa hiyo kama akinitafuta nitumie barua. Haujui kuandika eh? Kama akinitafuta naomba, najua kuandika. Madamu Yeoni alinifundisha kusoma na kuandika vizuri sana Seol. Ni vizuri sana kama unajua kuandika. Naomba umlinde Yeoni wakati ambao nitakuwa sipo. Kwa hiyo mtaalamu anamuomba Seol amlinde Yeoni, au sio bana? Na kutegemea sana. Haya bana, hayo ni maagizo ambayo amemwachia Seol kabla ya kuondoka kwenda kwa anko wake. Anamwacha binti Seol akiwa na majonzi makubwa sana. Sasa sijajua kama Seol anampenda Mwalimu Heo au anampenda yule mtaalamu wa upanga. Maana kwa namna anavyolia hapa, inanipa wasiwasi, lakini mtaalamu ndio hivyo amekwenda. Basi binti anarudi ndani, lakini anapofika hapa anakuta mzee anaongea na mtu. Ile kugeuka hivi anaitwa Seol. Inabidi tu ageuke, maana mzee kamuita lazima atii. Kwa hiyo anasogea karibu. Mfuate huyu mtu, atakupeleka kwa mmiliki wako mpya. Binti anashtuka, mtukufu. Ni binti mzuri sana, tumeishi naye vizuri hapa, kwa hiyo naomba huko mnakoenda naye mumtunze. Hiyo haina shida mtukufu. Binti anapiga magoti anaomba, nimekosea nini? Haujakosea kitu Seol. Nitajirekebisha. Naomba usinipeleke sehemu yoyote nyingine. Sitakula chakula kingi, naomba niruhusu niendelee kukaa na Yeoni. Seol, nimeshamwahidi Young Master nitamlinda Yeoni. Nakuomba. Sasa mzee anashuka chini, anamwambia Seol kwamba usijali, akipona nitakurudisha tena, utarudi tena hapa, sio shida. Kwa hiyo kwa sasa hivi nisikilize ninachokwambia. Dai se, binti hataki kuondoka yani. Ameshamzoea madamu wake Yeoni. Wakati huku ndani Yeoni hali yake bado ni mbaya, yani dai se, anazidi kuzidiwa tu, mama yake ndo anachanganyikiwa yani. Mzee anaingia, dai se, yani ili jaribu moja zito sana. Anamuita Yeoni, amka, unanisikia Yeoni? Binti anatema damu bana. Yeoni. Yani hapo sasa ndo anachanganyikiwa mara mbili, maana kutema damu waga ni ishara moja mbaya sana. Mzee anakumbuka maneno ya shamani mkuu kwamba binti yako amerogwa, kwa hiyo kuna njia moja tu ya kumsaidia, na njia yenyewe ni kumuondoa maisha yake. Yani ili Yeoni apone anatakiwa afe, lakini sio kufa kawaida. Kuna njia ya kumuua ili akifa awe huru, maana bila hivyo ataendelea kuteseka na hata akifa nafsi yake haitakuwa huru, itakuwa kifungoni. Kwa hiyo mzee na shaman wanakutana kuzungumza. Usiku huu hapa kikao kimeitishwa, na baada ya shamani mkuu kufika mazungumzo yanaanza. Naomba nikuulize swali. Hamna shida, niulize. Kama akinywa hiyo dawa atakufa bila kusikia maumivu yoyote? Ndiyo mtukufu. Na baada ya hiyo dawa kuondoa uchawi aliologwa binti yangu, nafsi yake itapumzika kwa amani.
Na kuahidi atapumzika kwa amani. Haya bana, hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya shamani mkuu na mzee wetu, baba yake na Yeoni. Sasa baadaye shamani mkuu anazungumza moyoni kwamba naomba unisamehe sana kwa dhambi ambayo nimeifanya kwako, na ahidi nitailipia katika maisha yangu yajayo. Na huu msamaha nahisi anamuomba mzee. Basi kesho yake asubuhi na mapema tunamwona mama yake na Yeoni ndo anaamka. Sasa anashangaa, anamkuta mzee anaandaa dawa. Hey, mume wangu vipi tena leo? Mbona hujaniamsha? Hii ni kazi yangu mimi bana. Wewe kapumzike. Mzee anasema hapana, wewe ndio kapumzike. Leo niachie kazi zote, tafanya mwenyewe. Wewe ndio pumzike, nipatie. Mzee anasema hapana. Mimi pia ni baba yake, nataka nimfanyie jambo mwanangu. Kwa hiyo at least niachie nimwandalie dawa. At least niachie nifanye hilo. Wakati huko ndani binti naye anakumbuka maneno ambayo walikuwa wanazungumza shamani mkuu na baba yake kwamba mwanao amerogwa. Ina maana binti anafahamu kwamba amerogwa bana. Da se. Huku mzee anaandaa dawa ambayo hii dawa nahisi ndio ile ambayo itamuua binti, yani itaondoa maisha yake. Maana mzee anaandaa dawa lakini ukimwona tu ana wenge la kutosha. Na Yeoni huku ndani ni kama vile ameshajua kwamba kuna kitu kinakuja ambacho sio kizuri, maana mpaka machozi yanamtoka. Sasa anachoamua kufanya Yeoni anaamua kujikaza, yani anaamua kuinuka, anafungua kabati, anachukua karatasi pamoja na peni. Sasa kuna barua ambayo anaanza kuandika, na hii barua anamwandikia Crown Prince. Anasema, Crown Prince, na kuandikia barua hii nikiwa na nguvu kidogo sana mwilini mwangu. Na upande wa pili huku tunamwona Crown Prince akiwa amelala. Mtaalamu mwenyewe wanamuita Prince Lee. Sasa alikuwa amelala, anaamka, daise, ana mawazo kibao, yani ye mwenyewe akili yake haipo sawa. Lakini anahisi kama kuna mtu humu ndani. Anapogeuka hivi anakuta ni binti. Anashangaa, Yeoni huu. Binti anamgeukia, mtaalamu anafurahi kweli kweli. Anamuuliza, ina maana umeshapona? Mtukufu, unajua ni kwa nini nilikutumia zawadi ya mmea wa kabeji? Kwani si tayari ulishaniambia sababu? Kiukweli ipo sababu nyingine, sikukwambia sababu iliyojificha. Sasa Yeoni anamwambia kwamba nilikupatia huu mmea nikifahamu fika haujui ni mmea gani. Lengo langu la pili ikiwa ni uniandikie barua ili kuniuliza ni ua gani. Ina maana ulikuwa unasubiria barua yangu nikutumie? Binti anatikisa kichwa kwamba ndio, na mtaalamu kuona hivi anafurahi sana. Anasema, yani wewe si ungeniambia mapema? Mimi nilikuwa sijui mpaka nikahisi labda ulikuwa unaniepuka unanikimbia, mtukufu. Sasa binti anainuka Yeoni, alafu anashuka chini, anatoa heshima kwa mtaalamu Crown Prince. Uendelee kuwa na afya njema. Na baada ya binti kusema hivyo, mtaalamu anashtuka. Kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Binti hajafika hapa, hayupo. Hata anapogeuka hakuna mtu zaidi tu ya ile zawadi ambayo binti alimpatia, zawadi ya kabeji, au sio bana? Sasa mtaalamu hii ndoto inamchanganya. Nini tena hiki? Wakati upande wa pili huku binti amemaliza kuandika ile barua, anaikunja, anaifunga. Ni barua maalum kwa ajili ya mtu anayempenda, Crown Prince. Na baada ya kuifunga anasogea karibu na kabati lake, tuseme ni drawer au nini, begi. Anajivuta hivyo hivyo japokuwa nguvu hana, lakini anasogea ili aweze kuhifadhi hii barua. Anaiweka ndani ya, sijui niitaje ili, niite begi au niite kabati. Anyways, anahifadhi humu ndani, sijui itamfikiaje muhusika, lakini ndo ameshaiandika hivyo.
Na baada ya kumaliza kuiweka, anarudi zake kulala. Yaani anajivuta, kaishiwa nguvu kabisa. Ukimuona tu unamuonea huruma. Binti mdogo kabisa, maisha yake yanataka kukatizwa njiani kwa sababu ya siasa, mambo ya uongozi. Dase, cheo cha umalikia kinaondoa uhai wa binti. Na baada ya kujilaza kitandani, basi anafumba macho ili aweze kulala nadhani. Wakati huo baba yake naye ndo anafika, anafungua mlango. Mzee mguu ni mzito, maana hili jambo sio jambo dogo, na moyo wake naona haujaridhia kufanya. Lakini sasa atafanyeje yani? Atafanya nini? Hana option nyingine yani. Option iliyobakia ni moja tu, binti yake kupumzika kwa amani. Sasa anasogea karibu na binti yake alipolala pale, yuko na ile dawa, si niite sumu au niite dawa. Ni dawa ambayo inaenda kutoa maisha ya mtu, kwa hiyo kwa namna fulani ni sumu. Anamuita Yeoni, hebu amka basi. Anageuka kuchukua dawa, anamwambia Yeoni kwamba ni muda umefika, ni muda wa kunywa dawa. Binti anamwangalia mzee wake, anaiangalia hii dawa, nahisi kabisa binti kuna kitu amekiona au kuna kitu anakihisi. Hii dawa hii ni ya moto sana, ngoja niipoze kidogo. Mzee anaiangalia dawa, lakini da se, yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba hii sio dawa hii. Binti anamwangalia baba yake tu. Mzee anaweka kidole, anaanza kuikoroga, kuipoza. Anasema, Yeoni, naomba unisamehe kwa yote nilofanya. Nakumbuka mambo mengi sana ambayo nimeshindwa kukufanyia. Kama ningejua, ningekuruhusu ufanye chochote unachotaka na ningekupa chochote kile ambacho unataka. Lakini hata hivyo, bado una maisha marefu sana mbele yako. Kwa hiyo sina haja ya kuongea hivi. Baba, mzee analia tu bana. Dai se, nipatie dawa ninywe. Haya maneno mzee anamshtua, maana ni kama vile binti yake anamwomba sumu anywe. Nipatie dawa, staki niendelee kuumwa. Haya bana, binti ameomba dawa ili aweze kupona, lakini sidhani kama hii dawa itamponya binti. Nahisi kabisa kwamba inaenda kumuua, ila ngoja tuone nini kinafuata, au sio bana? Basi mzee anamchukua binti yake, anamuinua ili aweze kumpatia dawa. Dai se, mzee moyo wake ni mzito, mkono ni mzito, lakini anampatia binti dawa. Dawa ambayo kapokea kutoka kwa shamani mkuu. Anampatia dawa akiwa na majonzi makubwa sana. Na binti anakunywa, anamuuliza, vipi? Dawa ni chungu eh? Ndiyo baba, ni chungu. Da, ise, maumivu alionao mzee hapo usiaulize yani. Ha, baba kwa binti yake anasema nitakukumbatia mpaka utakapolala, sawa? Sawa. Naipenda harufu nayoisikia kutoka kwako. Sawa mwanangu, naomba ulale kwenye mikono yangu. Da, mzee anaongea kwa uchungu sana, moyo wake mzito, moyo wake unauma. Sasa kidogo hivi anagundua binti ana kibanio fulani cha nywele, ni ile zawadi aliyopewa na Crown Prince. Anajaribu kuichukua, lakini binti anamzuia, anamwambia naomba nilale nikiwa nimeishika hii kwenye mikono yangu na kuomba, naomba uniruhusu nifanye hivyo. Da, se, ni kama vile ni ombi la mwisho la binti yake. Baba, na usingizi, najisikia kulala. Da, ese, mambo sio mambo. Leo imekuwa siku mbaya sana kwenye familia ya kiongozi wa elimu. Mzee anaongea moyoni kwamba Yeoni, naomba unisamehe sana, baba yako nita kufuata hivi karibuni. Anaongea akiwa na majonzi makubwa sana, na wakati huo binti anakata moto. Mzee anashtuka, maana mkono umeanguka wa binti kumwangalia hivi, da se, Yeoni, Yeoni, Yeoni. Anaanza kulia mzee, mama anakuja hivi, da, mpaka mwili unamuisha nguvu mama wa watu. Anaanguka chini, anasogea huku anatambaa.
Mama wa Kinyakyusa huyu. Mwanao Yeoni amewaacha bana. Say. Hii movie inaelekea wapi? Ilikuwa kama utani, binti alikuwa anaenda kuolewa na kuwa malkia ajaye, lakini leo amekuwa marehemu. Da. Ngoja tuone inaelekea wapi picha yetu safi hii hapa. Wanaita mwezi unaolikumbatia jua, the moon that embraces the sun. Sasa upande wa pili huku kwa mtaalamu wetu Crown Prince anapewa taarifa kwamba binti amekufa kwa amani, alikuwa amelala usingizi tu akapitiliza, kwa hiyo alikuwa na maumivu tena mikononi kwa baba yake. Yaani wanamwambia hivi ili kumpoza, na msiba ni kesho kutwa, kwa hiyo inabidi ajiandae. Lakini mzee anasikia sasa. Yaani Crown Prince anasikiliza basi. Kwanza anainuka. Yaani mtaalamu hapo amechoka. Hana hamu. Hizi habari gani tena tunapeana? Unaniambiaje kwamba mtu unayempenda amekufa? Unamaanisha nini? Mzee mpaka anashindwa kutembea vizuri yani. Miguu imekuwa mizito. Anataka kumfuata huko kwa binti aliko, ajionee kwa macho yake kama kweli Yeoni kamwacha. Hata kulia pia anashindwa. Lakini askari wanamzuia, hawezi kutoka. Anajaribu kulazimisha, wanamwambia hatuwezi kukuruhusu, Queen Dowager amesema tukuzuie. Da, se. Niachieni, niachieni. Naomba mniachie. Mtaalamu anawaangalia hao askari kwamba mnajua maumivu nilionayo mimi. Anaambia na kitu kimoja ambacho sijamwambia mke wangu. Ha. Na kitu kimoja ambacho sijamwambia Crown Princess wangu. Andaa kutoka bana, wamwache aende. Da, se. Mtaalamu analia kweli kweli. Hii imekuwa siku mbaya mbaya sana kwa upande wake. Basi na hii hapa ilikuwa ni episode ya 10 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Nini kitafuata baada ya hapa? Tukutane tena katika episode ya 11. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.